Ishi na ulemavu kaunti ya Kakamega katika kuwawezesha walemavu kaunti hiyo. Shirika hilo linatoa mafunzo kwa makundi ya walemavu kaunti hiyo hasa kuhusu uongozi. Katibu mkuu wa vuguvugu hilo Catherine Namai Shiundu anasema baada ya mwaka mmoja watu wanaoishi na ulemavu watakuwa kwenye nafasi bora ya kutafuta nafasi za uongozi ili kutetea maslahi yao.
Tujihusishe, tukue. Tuongoze, tujihusishe, tukue.
Shirika mengine ambayo sio ya kiserikali, kutokana na hii CBO ambayo imetoa huu hamasisho ni kwamba waweze kuembrace mambo ya disability, isionekane tu kwa makaratasi, bali ionekane pia kwa ground ya kwamba wana support, na hii inatokana na mijengo iweze kuwa accessibility, ofisi ziweze kuwa accessibility, na kila kitu ambacho wanafanya kiweze kuwa kinaonyesha kwamba wako na mwito mmoja wa kusaidia walemavu.
Tunawatrain ya kwamba waende kuwa aggressive kule penye wanatoka, kuanzia hata kwa location level, hata kwa ward level, hata kwa community area administration kuna CACs ziko huko. Tunataka waende wachukue hizo nafasi kwa sababu zipo na ni za walemavu.
Na kama sisi viongozi wa walemavu tutatoa yoyote kwa kila ward, huyo ndio tutajua anafanya kazi, kuliko tu MCA wapitie kando na unachukua mtu mwenye kutoka tu kwa nyumba, huyo mtu hata hajui masuala ya walemavu. Hiyo inachangia maisha ya walemavu kurudi nyuma.
Tusonge mbele. Serikali ya kaunti ya Kitui imezindua shughuli ya kusambaza viti vya magurudumu kumradhi, na vifaa vingine kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo. Shughuli hiyo ilizinduliwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Wambua Kanani kwa ushirikiano na Walkabout Foundation, ambazo viti vya magurudumu 100 vilitolewa kwenye awamu ya kwanza.
Na shinda na hawakalii wheelchair na wamesoma, ama kuna madaktari ambao watasaidia wa make sure wametembea. Na kila akipatiwa kitu ya kutembea, akipatiwa walking.
Today, in partnership with Walkabout Foundation, we have launched the distribution of wheelchairs, of which we are going to issue 100 wheelchairs to the persons with disability in partnership with Walkabout Foundation. We started by doing assessment to 5 sub-counties.
Kwetu ni furaha kubwa kuona watu wetu wamesaidika na hii wheelchairs, na tutazidi kuongea na washirika wengine na pia wizara yetu ya Gender and Social Services wataendelea kuona vile tutaweka pesa kwa bajeti yetu tuweze kusaidia watu wote wale walemavu. Sio lazima ikuwe ni the physically challenged. We have so many disabilities, but we will work towards making the life of our people a more